Na njia ya kufanya kazi. Senator angekuja kukaa na sisi atuambie maybe kuna kitu ambaye ameona ambaye haijaenda mzuri, sisi pia tuambie mahali sisi tumefika. Kama mambo ya mochari, mambo ya mochari ilisemekana ni mbaya, sisi hatujakataa, na nafikiri hata jana the CC for Health alisema ukweli kwamba mashine ambayo ile ziko haifanyi kazi mbili, moja inafanya kazi. Na kwa ukweli na ni kwa kulingana mambo ya mochari, most of the bodies ambayo ziko huko ni zile ambayo zimeletwa nje, sio zile ambayo imeokaa kwa hospitali. Na nafikiri kwa process, kuna process ambayo ilifanywa na sisi kwa committee ya health ilifuatilia, wako na report kwamba iko na in the process of procurement ile ambayo ilifanywa ilifail because watu walikuwa high na procurement law lazima ifuatwe, na I believe that hiyo ni kitu ambaye county haijashinda kuweka kulingana na vile atakikana, and I believe wakisema hiyo tarehe 8 ambayo watafunga hiyo mambo yao advertisement, everything will be in the process, itafanya kazi because nafikiri hiyo mochari ilikuwa hapo for years na ilikuwa na fail tu na inatengenezwa. I can have a witness because kuna wakati hata ilikuwa mashine yote haifanyi kazi, lakini iliwekwa tu. So nafikiri kuna ile subra, lazima tuongoje kazi ifanywe. Kazi ya serikali huwezi ambia enda fanya na ifanyike siku hiyo hiyo, lazima kuna procedures lazima ifuate. Na nafikiri hiyo tu atupatie hiyo muda. Kama kuna mambo ya siasa, nafikiri siasa ni kila sisi wote ni wanasiasa, tutajua vile kupiga siasa huko nje, lakini tukipiga siasa na vitu ambaye hakuna, haiwezi kusaidia sisi. So mimi I believe as an assembly we are strongly doing our job, we are doing our oversight and sioni kama kuna upungufu yoyote, na kama kunao, senator ako na uwezo because yeye ni sio mgeni wa assembly, is here to come and address maybe an assembly, atuambie kile kitu ambaye we are not doing it well, ambaye ile inatoka kwa sisi inakuwa discussed kwa Senate. Nafikiri ile kitu Senate ambayo ingefanya kubwa sana ni kuhakikisha kwamba the allocation, the national allocation should be increased, especially to our county, which we know is third, in fact it's number two, but second from the bottom. So I believe that na naona this county needs a lot because hatuna chochote. Kama wakati juzi ya mvua hakuna barabara iko, na huwezi kuamka kutengeneza barabara overnight. Lazima pia iwe na process, lazima ipitwe hiyo barabara itengenezwe. So I believe that yeye mwenyewe angetusaidia kwa mingi kufanya.
That we are all well aware of the scope and ambit of the provision of the Article 96 of the Constitution, and specifically Article 96(3), 4, Article 96(3) and 4, which stipulates the oversight role and power of Senate, which in our humble opinion does not include oversight of a county assembly and the organ of the county assembly. The Constitution of Kenya creates separation of power and robust check and balance by establishing organs. The action of Senate to oversight the county assembly interfere with the principal separation of power. The spirit and the letter of the Constitution as provided under Article 96 to the effect that Senate is limited to the expenditure of the national revenue allocation to the counties. The involvement of senator in matters of manpower at the county level poses unnecessary interference and clouds the separation of power principle. That the Isiolo County Assembly is of the firm opinion and believe that when a committee of the Senate encroaches upon the constitutional mandate of the County Assembly and purport to exercise oversight over County Assembly, this violates the constitutional principles and edict enacted under Article 96(1) and 85 of the Constitution. That we are of the firm opinion that matters sought by Senate Committee following the request by Senator are within the confine of the oversight jurisdiction of the County Assembly of Isiolo. Therefore, acceding to the request will subordinate the Assembly as to the oversight of Senate and thereby rendering devolution and the Constitution as a negatory. That we are again of the firm opinion that the moment the Senate Committee will begin to demand for documents, information, and exercising oversight over the organ and institution of the county assemblies, that will be the end of devolution. The Assembly strongly believes that the Senate ought to have keen regarding to the provisions of Article 96(1) Of the Constitution and allow give space to the nascent institution of the county government to develop and discharge their constitutional mandate.